Karibu katika sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri iitwayo Ipo Siku. Katika sehemu ya kwanza tuliona jinsi gani Brian alivyokuwa mvumilivu na kujitahidi kuweza kuilinda ndoa yake licha ya changamoto mbalimbali alizokuwa akikutana nazo yeye pamoja na mke wake, na hasa zaidi changamoto ya kutopata mtoto. Furaha inakuwa kubwa baada ya kilio chao kusikika mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini pamoja na yote lipo jambo tofauti lililotokea. Je, ni nini kilitokea? Tafadhali ambaa na simulizi yetu mwanzo mpaka mwisho. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Isaac Frolian. Unaweza kumpata kwa nambari ya 0652 49 57 50. Msimuliaji wako anaitwa Ibrahim Kalage. Unaweza kunitafuta kwenye ukurasa wangu wa Instagram, natumia kama Ibrahim_Kalage. Lilikuwa ni lori kubwa lililosheheni mzigo ambao liligonga na kusambaratisha vibaya gari dogo ambalo ndani yake alikuwemo Brian pamoja na mkewe. Damu ilikuwa imetapakaa kila mahali. Hakuna sauti yoyote ile iliyokuwa ikisikika, maana gari ilikuwa imepondeka na kuharibika vibaya mno. Wasamaria wema ambao walikuwepo karibu na mahali pale wakaweza kutoa taarifa sehemu husika, na haikuchukua muda mrefu gari ya kubebea wagonjwa ikaweza kufika na kubeba miili ya watu waliokuwemo ndani ya gari. Akiwa nyumbani kwake Jessica pamoja na mume wake, siku hii mume wake Jessica ambaye alikuwa anaitwa Nelson alihitaji kumshirikisha jambo mke wake wakati wakiwa kwenye mazungumzo yao ya kawaida. Jessica, mke wangu, aliita Nelson. Niambie mume wangu. Najua japo sio sahihi sana mimi kuweza kuingilia hili, lakini leo nahitaji kueleza kitu mke wangu. Unajua ni takriban miezi mitatu sasa imepita tokea ukate mawasiliano na kaka yako. Hivyo nafikiri haya ni maisha sahihi unaoishi, na ukizingatia yule ni kaka yako pekee kabisa katika hii dunia. Nelson, naomba uishie hapo hapo na wala usizungumze chochote kuhusiana na hiki kinachoendelea kati yangu mimi na kaka yangu. Hebu ngoja kwanza nikuulize swali moja. Hivi kama mimi nisingeweza kukuzalia huyu mtoto tuliokuwa naye kwa kipindi chote hiki tulichoishi pamoja, wewe ungeweza kuendelea kuishi na mimi mpaka sasa hivi? Kwa nini isiwezekane? Wewe ni mke wangu wa halali. Tena siwezi kukuacha kwa sababu eti hujanizalia mtoto. Nakumbuka mke wangu, kila kitu kinakuja kwa mpango wa Mungu. Hivyo kama hajanijalia leo, basi atanijalia kesho. Nelson alisema kwa utaratibu na kumweleza mke wake. Baada ya kuzungumza maneno hayo, Nelson akajikuta akipokea sonyo zito kutoka kwa mke wake. Jessica pamoja na Nelson wao katika ndoa yao walibahatika kupata mtoto mmoja wa kike ambaye walimpa jina la Lucy, na kwa sasa mtoto huyo alikuwa ana umri wa mwaka mmoja tu. Wakiwa katika maongezi hayo, mara Jessica simu yake mkononi ikaita. Akaiangalia na alipotazama namba mpigaji ilikuwa ni namba ya kaka yake Brian. Kwa kuwa Jessica alikuwa bado na hasira na kaka yake, akaamua aiache simu ile iite mpaka ilipokata yenyewe. Simu ilipigwa tena mara pili, lakini Jessica hakuweza kuipokea simu ile. Ilipoita mara ya tatu, ndipo Nelson alipoamua kuichukua na kuipokea ili aweze kuzungumza na shemeji yake. Taarifa ambayo alipokea Nelson ilimfanya abaki mdomo wazi na kubaki ameduaa huku akimtazama Jessica kwa mshangao sana. Taratibu simu ile ikawa inamteleza mkononi na kudondoka mpaka chini, maana nguvu zote zilimuishia. Katika ajali ile iliyotokea ilimpelekea Brian kupoteza maisha na Janet alikuwa katika hali mbaya sana na ilikuwa haijulikani kama anaweza kupona ama kufa. Brian yeye alifia pale pale ajali ilipotokea. Hivyo mwili wake ulipofika hospitalini alipelekwa moja kwa moja katika sehemu ya kuhifadhia maiti, yani mortuary. Nelson yeye alibaki kimya, maana taarifa aliyoipata kutoka kwa mpigaji wa simu ile ilikuwa ni kuhusiana na tukio lililotokea kwa Brian pamoja na mke wake. Alimtazama Jessica na kujiuliza ni vipi ataanza kumtaarifu. Mbona umekaa kimya na kiherehere cha kupokea simu zisizokuhusu? Nieleze sasa. Amesemaje mpuzi mwenzako? Alizungumza Jessica kwa dharau na kumweleza Nelson. Jessica, mke wangu, naomba unafikiria kwanza kabla ya kuzungumza maneno makali kama hayo. Muda mwingine jitahidi kuwa na hekima mke wangu. Alizungumza Nelson kwa upole sana. Hebu nitokee kule, nisingekuwa na hekima wewe ungekuja kunioa mimi, alisema Jessica huku akiupoza uji uliokuwa kwenye bakuli kwa ajili ya kumlisha mtoto wake. Brian pamoja na mke wake wamepata ajali ya gari na hivi tunavyoongea Brian ameshafariki. Nelson alimtaarifu Jessica mke wake. What? Unasemaje?
Aliuliza Jessica kwa mshtuko mkubwa baada ya kupokea taarifa ile. Machozi akaanza kumtoka Jessica huku akilalamika na kuliita jina la kaka yake. Nelson akasogea karibu na mke wake na kuanza kumtuliza huku akimueleza maneno ya kumfariji. Wakati akiendelea kulia na kuomboleza kifo cha kaka yake, mara Jessica akagushi kicheko cha nguvu mpaka kikamshangaza sana mume wake Nelson. Jessica, hivi una matatizo gani wewe? Kipi kinakufanya ucheke sasa? Aliongea Nelson kwa sauti ya ukali kidogo, lakini ndiyo kwanza Jessica alizidi kucheka tu. Japo ni huzuni kubwa kwangu kwa kumpoteza kakaangu, lakini kwa upande mwingine ni jambo jema, maana mali zake zote zitakuwa chini yetu na yule mgumba habari yake itakuwa imekwisha.
Jessica, Jessica, Jessica mke wangu, hivi kwa nini unakuwa na fikra kama hizo? Yaani badala huzunike na kifo cha kaka yako lakini unafurahia kuzichukua mali zake.
Alizungumza Nelson, lakini Jessica hakujibu chochote kile. Zaidi aliendelea kucheka na kuinuka kwa ajili ya kuondoka pale sebleni. Je, ni nini kiliendelea? Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo wa simulizi yetu. Asante.